Tumia kwenye pombe ni nyingi. Leo wanavuta sigara kila siku, wanaona ni starehe yake. Siwashangai, ila nawashauri tu, kuna uwezekano wa kuacha sigara, sio nzuri. Kuna uwezekano wa kuacha, lakini wampokee Yesu. Lakini pia naona kuna watu wanakunywa pombe, wanalewa mpaka wanashindwa hata kuhudumia familia zao, yaani wanazisahau hata familia, watoto hata wana yani.
Usiogope, lazima usiogope, yani usiogope. Amen. Najua Yesu wetu ni mwaminifu na Yesu wetu anaweza kwa kila jambo. Yaani usije kuogopa msalaba, kwa sababu kila msalaba uliopewa una kiwango chake, maana utaubeba, mwisho wa siku utautua. Maana Bwana anapokupa msalaba ameupima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka nikwambie, naomba ufungue kile kitabu cha Yeremia, kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 3 na mstari wa 25. Tuangalie pointi yetu. Pointi yetu ni hii. Ayubu sura ile ya 3 na mstari ule wa 25. Yesu anamwambia Petro, toka mbele yangu shetani. Maana aliogopa, anataka kumzuia hata Yesu kwamba asije akafia pale msalaba, yani asimfie mwanadamu. Na wakati leo tunaposimama tunasema kwamba nimekombolewa kwa damu ya thamani, nimekombolewa kwa jina la Yesu. Lakini Petro alitaka kuzuia, akataka kumshawishi Yesu. Yesu, kwa nini wewe ufe? Haiwezekani. Maana tu aliogopa msalaba. Bwana Yesu asifiwe.
Baba,
Kweli Baba,
wewe ni Yesu,
kweli Yesu,
unaweza,
unaweza,
unaponya,
unaponya.
katikati ya
Mbinguni hivi hivi. Mtu anajitoa mhanga, anasema acha niwahi kufika kwa Bwana. Hawafiki kwa utaratibu huo, wanafika kwa utaratibu ambao Mungu ameupanga kwa siku ambazo Bwana amezipanga. Nataka nikwambie mwana Mungu, usiogope, usiogope. Wakati mwingine msihi Bwana, usiogope, mtolee hata machozi. Yule mwanamke akamtolea Bwana machozi, akalia, akalia. Wale watakatifu akawaambia, nyinyi hamkuniosha, lakini huyu mama amefika hapa ameniosha kwa machozi na nywele zake akanipaka mafuta. Kwa usiogope mwana wa Mungu kwa ajili ya hilo ambalo linasumbua kwenye maisha yako. Usiogope kwa
Amina.
Tumepiga hema lakini hatuna turubai hata moja, wala hatuna bati hata moja, ila tumepiga tu hapo hema likae hapo kusudi atakayejitolea kujitoa 200, 500, 1000, 100, atakayeguswa kwamba sasa watu waabudiwe kwenye hema kwa sababu mvua imetustawi sana. Yesu ni mwema, mvua imetuhurumia, lakini itafikia mahala hata Mungu atakosa uvumilivu sasa, kwa sababu ametuumba kwa mfano wake. Ndio maana tumepiga hema kama hili, lakini bado vitu vinahitajika ni vingi. Kwa hiyo tunapenda wana wa Mungu, mwenye kujitoa jitoe kwa kiasi chake ambacho Mungu atakuwa amemjalia. Haleluya.
Amina.
Ili kwa wakati mwingine sasa, hata Mungu akisaidia, Jumapili ijayo tusalie kwenye hema. Chapie Yesu makofi.
Amen.
Kwa sababu tumeanza basi hatuwezi tukakomea njiani, ninaamini tutaendeleza. Kwa hiyo kwa yeyote atakayekuwa na chochote kile, haijalishi uko mahali hapa, haijalishi uko nyumbani, huko unasikia sauti hii, hii kazi ni ya Mungu. Tunahitaji msaada ili watu wa Mungu wakae sehemu nzuri, maana wewe ndio mchango wako kwa Bwana.
Kwa majina naitwa Amos Masuke, natokea mkoa wa Simiyu, Bariadi, Luguru. Nimekuja hapa Kahama sasa hivi na wiki kama moja. Katika pitapita zangu na Jumapili iliyopita niliangalia ni sehemu gani ambayo naweza nikaenda kusali, na kuna kanisa jingine ambalo lipo ni kanisa zuri kwa muonekano na kanisa lenye watu wengi. Lakini nilipofika mahali hapa, wakati naelekea kule kanisani, niliona watu wanaabudu katika sehemu hii ambayo niliona haina hata watu au nyumba kwamba wanaabudu labda ndani ya jengo, sikuona.
Lakini mimi ikanipendezesha zaidi kwamba nikiungana na watu kama hawa ambao wanamtafuta Mungu juani, maana najua Mungu anaketi sehemu yoyote ile, hata wakati wa mvua, mkimwabudu wakati wa mvua, wakati wa jua, yeye yupo tu. Kwa hiyo nashukuru sana kiongozi ambaye anasimamia hili kanisa. Namshukuru kwa kujitoa na kudhamiria zaidi kufanya kazi ya Mungu nje au juani,